Naelewa kuna ile ambayo inaitwa retinal detachment, na hiyo sasa ndo tunazungumzia leo, ambayo ni kutenguka kwa retina. Labda utatueleza ni nini hiyo hasa ndio tuweze kumtanguliza yule ambaye ni Samson.
Naam, retinal detachment ni katika macho yetu huwa tuko na sehemu kadhaa.
Ndio.
Kuna sehemu ya mbele ambayo unaweza ona, alafu kuna sehemu ya katikati ambapo pale tuna ile kifaa tunaita lens kwa kizungu, ambayo baadaye huwa yaweza geuka ikawa na hiyo tunaita cataract.
Ndio.
Alafu kule mwisho kabisa kuna ile sehemu tunaita retina.
Ndio.
So huwa tunalinganisha retina kama network ya macho. Kwa sababu ile retina ndio inaunganisha jicho na akili.
Ndio.
Pale kuna ile tunaita optic nerve. Kwa hivyo mwangaza ukiingia kwenye jicho huwa ile retina ina tafsiri ile ambacho unaona na inapeleka kwenye ubongo, ndio unajua ile ni gari, ile ni kiti. Sasa tukirudia kwa swali lako la utengaji ama retinal detachment, huwa ile sehemu ya retina saa zingine huwa inapata mkatiko ama a tear. Ikipata ile tear, mara nyingi huwa inaweza bambuka zaidi kwa sababu ya ufujaji wa damu, ama saa zingine si lazima ikuwe na ufujaji wa damu, lakini unapata ile retina inararuka. Na mara nyingi huwa tunaiona kwa watu ambao wako na matatizo ya kuona vitu ambazo ziko mbali, wale tunaita short-sighted people. Na saa zingine huwa yaweza kuja kwa sababu ya matatizo ya ugonjwa kama sukari ama presha ya mwili pia yaweza sababisha matokeo kama yale. Na mara nyingi ndio maana huwa tunasema ukifika miaka za 40 na kupita, ni muhimu at least uwe unaweza onekana mara moja kwa mwaka kwa mtaalamu wa macho.
Ndio.
Sababu mara nyingi madhara yake kabla yatokee huwa mtu hajui. Unatatizika tu, unaamka siku moja unaanza kuona kama, unajua shida ni tunatumia macho zote mbili. Kwa hivyo saa zingine si rahisi mtu ajue. Lakini ukiziba jicho moja ndio unaweza gundua kumbe jicho moja sioni vizuri sana. So mara nyingi si rahisi ugundue, na mara nyingi watu wengi hujua baada wameenda hospitali. So unapata ile kuraruka kwa retina huwa ikiendelea kwa kiasi fulani na iki affect certain areas kwenye ile retina, basi matokeo yake huwa mabaya zaidi. Na ikiwa retina imeraruka vile, saa zingine kuna wataalamu ambao wanaweza jaribu kuiregesha, but saa zingine pia unaweza pata yale matokeo hata baada ya kuregesha si mazuri sana. Kwa hivyo huwa yana affect vision, especially kwa watoto wadogo. Wakiwa changa sana huwa saa zingine matatizo yake yanakuwa ni madhara yake ni makubwa zaidi.